Mbona Judy yupo katika mudi kama ile? Mmemfanya nini mwenzenu?
Kilichokununisha hapa kipindi Julie anatoka, anakusalimia umekaa kimya. Ni kitu gani? Wewe binti, nywele zako unaziona vizuri. Akija Julie hapa ndani, sikuelewi elewi. Unamtaka Julie, si ndio?
Kama una swali lingine tulisolve chapu bwana. Tuachane na hili. Hilo utatuletea.
Ngoja niendelee kujisomea hapa.
Ah, Julie, kwa nini tusimalizane tu na hilo kwanza?
Kila nachofanya naona sio sawa. Ukweli mimi napumua kwa shida, penzi ni mzigo wa mwiba.
Endelea tu mwanangu. Endelea kumwambia. Mbona mwanangu unakuwa na tabia za kike sana? Ina maana wewe mimi kuwepo na Mary inakuuma, si ndivyo? Alafu hamna kitu kibaya kimenikera kama kumuita malaya. Yule ni mwanamke wangu mimi. Kwa nini wewe umuite malaya?
Lakini rafiki yangu Julie, sisi tuko tunapiga stories za kawaida tu.
Oa, mazungumzo ya kawaida mimi nimesikia kila kitu ulichokuwa unakiongea. Umesikia la zake? Kila kitu nimekisikia. Sikia bro. Oa, wewe ungeondoka tu kwanza huko ndani. Ungejikataa ingekuwa ni vizuri zaidi.
Lakini mimi nilikuja kuwatembelea, yaani nilikuja kumtembelea Thomas na kupiga naye story tu, hamna chochote kingine. Na tuko tunapiga story za kawaida tu.
Nisikilize Julie, hakukuwa na kibaya ambacho tulikuwa tunazungumza. Ni mambo ya kawaida tu.
Kwa hiyo Thomas, wewe unaonekana unafurahia kabisa hichi ambacho anakizungumza, si ndivyo? Yaani mimi kunidhalilishia mwanamke wangu wewe unafurahia.
Hapana ndugu yangu, umefikiria vibaya.
Wala zake ondoka. Yaani kabla tujaharibiana mudi, wewe ondoka mwanangu. Alafu wewe nimeshagundua mwanangu. Wewe unamchukia Mary kwa sababu ulimtongoza akakukataa, si ndivyo? Kwa hiyo wewe ni wivu ndio unakusumbua.
Wewe unasemaje?
Nini?
Msifike huko.
Wewe nini bwana, wewe ondoka bwana hapa. Vipi kwenu hapa?
Naomba tuondoke. Sawa.
Oa Toma, unamsikia bwana anazungumza?
Ondoke basi.
Nini bwana, acha umbea bwana, wewe mtoto wa kiume vipi? Yaani wewe roho inakuuma.
Semaje angalie.
Wewe nini wewe utanifanya nini bwana, wewe cheza nenda mtaani kwako vipi babu? Acha hizo tabia wewe mwanaume, mbona unajisahau?
Sema Thomas dharau ujue.
Wewe potea babu. Mwanaume unakuwa na tabia za kike. Mwanaume unakuwa na tabia za umbea umbea tu. Mimi najua ni wivu tu, wivu unawasumbua. Wivu tu.
Sio nini? Wewe unafurahia maneno anaongea juu ndio unafurahia.
Sasa ndio nataka kufanya nini? Eh? Yaani imefika time umepanic mpaka unataka kupigana.
Toma, ina maana hujamuelewa yeye maneno yake Julie anaongea huko ndani. Kwamba mimi namtaka Mary. Alafu isitoshe, mimi nilichoongea ni ukweli. Yule demu anampotezea muda tu.
Mimi nakuelewa sana Razaki. Najua unachoongea kina ukweli 100%, lakini lazima uangalie. Unafahamu fika kuwa Julie anampenda sana Mary. Unadhani ukimwambia kirahisi rahisi atakuelewa? Lazima muda mwingine ujue kucontrol hasira zako kaka. Yaani imefika time sasa mnataka kupigana. Mnataka kuonyesha nini sasa?
Kwa hiyo ulikuwa unafurahia maneno anayozungumza?
Hapana, sijafurahia maneno yake. Lakini sasa lazima ujue huyu mtu yuko katika hali gani.
Sasa mimi ningepanic ovyo ovyo. Wewe umemsikia maneno yake kwamba mimi nina tabia za kike. Alafu isitoshe ananiambia eti mimi nampenda Mary. Mary ana nini kwangu mimi labda?
Nakuelewa kaka. Na naelewa unachozungumza unamaanisha nini. Najua unazungumza kitu ambacho unaweka nacho kwa 100%, lakini lazima ujue Julie hawezi kuelewa kirahisi. Sasa cha kufanya hapa. Unaona kilichotokea ndani. Anaweza katoka muda si mrefu. Mimi naomba uondoke, tutakutana chuo.
Sawa, hamna shida.
Baadaye basi.
Ujinga wa mjinga ni sawa, hata ukimwambia naona sio sawa. Nishajifanya mjinga naelewa, kila nachofanya naona sio sawa. Ukweli mimi napumua kwa shida, penzi ni mzigo wa mwiba, kwake naona kawaida, moyoni ndo lanichoma.
Jamani, sponsor yuko moto. He! Ananipagawisha sio poa. Yaani kila siku miamala. Sijaomba mtoto nishatumiwa. Nitake nini mie jamani? Mungu anipe donda niliuguze.
Mary. Samahani, naomba unisikilize kidogo. Kuna kitu nataka kukwambia.
Okay.
Mary rafiki yangu, mimi nina wazo, sio kwa ubaya lakini usije ukachukia bure.
Wazo gani hilo?
Mimi binafsi yangu nilikuwa naona ni bora ungeachana na Julie.
Ukabaki na sponsor. Najua kweli unampenda Juli, lakini siku Juli akijua kwamba una mwanaume mwingine ataumia na atakuacha vibaya. Kwako pia itakuwa maumivu, wajua eh?
Kwa nini niachane naye? Mbona ghafla hivyo?
Hapana, sio ghafla. Nimekushauri uachane na Juli kwa sababu Juli anakupenda sana. Na siku akija kugundua unamsaliti na mwanaume mwingine, ataumia sana. Kwa hiyo ni heri sasa hivi ukamwambia ukweli tu kwamba humtaki, wewe ukamove on na maisha yako mengine ukaendelea nayo.
Lakini mimi siwezi kumwacha Juli. Wewe unajua fika jinsi gani ninavyompenda yule mwanaume. Unataka nife shogako? Juli mimi nampenda sana, tena nampenda mno. Sema ni maisha tu ndio yananifanya mimi mpaka namsaliti. Sio kama napenda.
Najua kama upendi rafiki yangu, ila heri ukweli mchungu kuliko uongo mtamu. Mimi nadhani ukimwambia Juli sasa hivi kwamba humtaki na ukabaki na sponsor wako kwa sababu anakupa kila unachotaka, na sasa hivi maisha yako ni mazuri, huna hata muda na huyo Juli unayempenda. Na kama unampenda Mary, jaribu kumnusuru. Maumivu atakayoyapata Juli baada ya kujua ukweli ni makubwa kuliko ukimwambia sasa hivi.
Judi, hapana. Sijafikiria kumwacha Juli. Na sidhani kama itafikia siku nikafikiria kuachana na yule mwanaume. Unajua jinsi gani nampenda? Yaani nampenda Juli. Hapana jamani.
Sawa. Lakini mimi nimekwambia kwa sababu ni heri kinga kuliko tiba. Na mimi nimekwambia ili umnusuru mtoto wa mwanamke mwenzako yule asijepata madhara makubwa baada ya kujua ukweli. Heri akajua sasa hivi. Ataumia lakini atasahau. Na wewe utamove on na maisha yako mengine.
Oh. Ujinga wa mjinga ni sawa, hata ukimwambia naona sio sawa. Nishajifanya mjinga naelewa, kila nachofanya naona sio sawa. Ukweli mimi napumua kwa shida, penzi ni mzigo wa mwiba, kwake naona kawaida, moyoni ndo lanichoma. Ukweli mimi napumua kwa shida, penzi ni mzigo wa mwiba, kwake naona kawaida, moyoni ndo lanichoma.
Thomas, wewe ni ndugu yangu. Lakini tunakuelekea tutavunjiana heshima. Tutagombana kabisa ndugu yangu. Sasa kwa nini wewe umemruhusu yule jamaa aingie tena humu ndani? Wewe unajua fika mimi na Razaki ni maadui, hatupatani. Yule jamaa mimi simpendi, ana tabia za kike unajua. Kwa hiyo
Juli, naomba kweli unisamehe kwa hilo. Najua nimefanya makosa kumruhusu Razaki kuingia nyumbani kwetu. Nafahamu kuwa wewe na Razaki hamuelewani. Lakini kwa kila ambacho Razaki ameweza kukileta siku ya leo, inabidi uwe nacho makini sana. Inabidi ukichunguze. Uadui wenu usifanye wewe kushindwa kuamini kile anachokisema.
Jaribu kumchunguza Mary. Na ikiwezekana muulize mchana wale alikuwa wapi, maana hata chuo hakuonekana.
Kwa hiyo umeanza kumwamini Razaki kwa sababu wewe ni rafiki yako, unapatana naye, kila anachokuambia wewe unakuwa unakiamini, si ndivyo? Ngoja nikwambie kitu Thomas. Mambo ya Mary mngeniachia mimi. Mimi ndo nadili na Mary. Mimi ndo nitaharibikiwa, sio nyinyi.
Brother, naona hujasahau. Mimi na wewe ni kama ndugu. Siwezi kuona dumbukia kwenye shimo nikakuacha ukapotea. Ni lazima nihakikishe na kulinda. Kwa hiyo linapokuja swala la wewe kupata matatizo, siwezi kulifumbia macho. Nachoweza kukuomba, naomba ufuatilie swala kwa ukaribu zaidi. Acha mambo ya wadui, siwe na Razaki ya mwelewani. Hebu fikiria kile ambacho amekizungumza Razaki, upate ukweli wake. I think umenielewa.
Mimi sijakuelewa na wala hakuna siku itatokea nitakuelewa. Mimi naona yule jamaa kwa sababu ni mshikaji wako sana, rafiki yako, ndo ndugu yako, umeshaamua kumfanya ndugu yako, ndo maana wewe unamwamini na unataka na mimi nimwamini. Kumbuka Mary ni sehemu ya maisha yangu mimi. Yeye haimuhusu wala wewe hakuhusu Mary. Si umenielewa? Sasa naona tusije tukafikishana mbali tu. Baki na unachokielewa, niache na mimi nibaki na nachokielewa. Ila usinicommand mimi nikuelewe wewe.
Okay brother, nisamee mimi.
Wewe mwenyewe ushaanza kunichosha bana. Yaani ndio nataka kuwa snitch.
Okay, nisamee mimi brother.
Ukweli mimi napumua kwa shida, penzi ni mzigo wa mwiba, kwake naona kawaida, moyoni pacho. Ah, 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 ooh, ah, oh, oh.
Shoga yangu nyama amezikaanga ngumu. Mpaka meno yanauma. Ah.
My Julie smiling cat face with heart-shaped eyes.
Baby. Poa, unaendeleaje? Niko nyumbani. Mchana nilikuwa najisikia vibaya, tumbo lilikuwa linaniuma sana. Kwa hiyo nilibaki tu nyumbani nimelala. Kweli sikudanganyi. Sawa.
Wewe endelea na huo uongo wako hivyo hivyo. Ipo siku utakuponza.
Kwani Judy una nini na mimi wewe? Mbona hujui sikuelewi eh?
Mimi sina shida yoyote na wewe. Najaribu tu kukwambia ukweli.
Ukweli upi unaozungumzia wewe? Kuingilia katika mahusiano yangu?
Mary, mimi siingilii mahusiano yako. Na kukumbusha tu kwa sababu unamtesa mkaka wa watu. Yaani leo Juli mchana mimi ananikimbiza kama mjinga barabarani. Yote hiyo anataka kujua wewe uko wapi. Lakini wewe wala huna muda. Uko nyumbani na mpenzi wako mna enjoy tu. Alafu unaogopa kumwambia mkaka watu ukweli? Mwambie ukweli, afanye mambo yake. Aache kutusumbua.
Kwani akikukimbiza barabarani kuniulizia wewe unapungukiwa na nini? Au unateseka na nini? Unamwonea huruma? Kwani kaka yako yule umeshanaeziwa? Eh? Au unateseka na kipi katika mahusiano yangu? Mimi ndio maana nasema kila siku wewe unamtaka Juli. Judy unamtaka Juli wewe. Na hili swali liko wazi kabisa. Kwa sababu haiwezekani wewe kila likiingia swala la Juli lazima utie neno. Kwa nini? Kama humtaki, kwa nini unatia neno? Mm? Kwa hiyo lengo lako mimi niachane na Juli, alafu wewe unizunguke utembee naye, si ndio?
Meli, mimi siko hivyo. Mimi simuhitaji huyo Juli, ila tu najaribu kukwambia umwambie ukweli kwa sababu anatusumbua pia. Hizo habari za kukaa ananifuata ananiuliza mambo yako, mimi mwenyewe pia nachoka. Kwani usimwambie ukweli? Ajue ukweli kama wewe una mwanaume mwingine, na yeye afanye mambo yake, atafute mwanamke wake mwingine sahihi. Aachane na wewe.
Huyo unanitibua wewe. Unanitibua wewe. Nice. Ongea na huyu mtu jamani. Kwani yaani watu wengine sijui wakoje yani. Kazi kuharibia tu mudi zao tu.
Haya mama, hakuna shida. Mimi sina kutibua kukwambia ukweli. Endelea hivyo hivyo.
Ndio umefanya nini sasa Judy? Au lengo lako lilikuwa ni kufanya mwenzio zile chakula? Alafu kwa nini likija swala la Mary na Juli unaingilia sana? Unamtaka Juli au?
He. Binti. Wewe kuniambia mimi namtaka Juli? Alafu sikia, usijisahau. Nini kinaendelea kati yako wewe na sponsor yake Mary? Au nadhani sikukuona wakati unaiba namba kwenye simu ya Mary? Chunga mdomo wako na kauli zako, sawa?
Oh. Ujinga wa mjinga ni sawa, hata ukimwambia naona sio sawa. Nishajifanya mjinga naelewa, kila nachofanya naona sio sawa. Ukweli mimi napumua kwa shida, penzi ni mzigo wa mwiba, kwake naona kawaida, moyoni ndo lanichoma. Ukweli mimi napumua kwa shida, penzi ni mzigo wa mwiba, kwake naona kawaida,